Bwana asifiwe. Ni siku ya Jumatano ya maombi ambapo leo tena tunaendelea na mwendelezo wa siku 70 za maombi. Siku ndivyo zinavyozidi kwenda, kila mmoja wetu tunazidi kubarikiwa kwa namna ya kipekee. Nikukaribishe katika siku ya leo. Tunahitaji kumwomba Baba wa mbinguni, tunahitaji kumwomba Mungu. Tuna mada inayosema kataa kufa, na nikwambie leo nipanue kidogo. Nilizungumza hata vipindi vilivyopita ya kwamba kuna aina kuu mbili za vifo, kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Lakini leo nikwambie tu kuna aina nyingi sana za vifo. Kuna watu katika mahusiano wameshakufa, sio mahusiano tu, kuna watu katika uchumi wameshakufa, sio uchumi tu, kuna watu katika ndoa zimeshakufa, sio ndoa tu, kuna watu katika mwendelezo wa masomo yao, maana natazama na watu wengi hapa wameshakufa. Kuna watu katika ajira wameshakufa, kuna watu katika kuwekeza wameshakufa, kuna watu katika kila nyanja, katika habari nzima ya kumfahamu huyu Mungu wameshakufa. Kuna watu katika kila namna, katika mtazamo wameshakufa. Lakini maombi haya yamekuja kwa siku maalum kwa kukumbusha ya kwamba kataa kufa, kataa kufa, kwani siri nayo. Maana Enoch ni kati ya mtu ambaye ni kielelezo kwetu leo tunamwangalia. Nikwambie tu, hata kama mwili huu utakufa, lakini salama ambayo tunatamani katika siku wa 70 hizi za maombi, roho iwe ikiwa salama zaidi. Nikwambie, kati ya kitu ambacho leo ni kitu cha tatu ambacho Enoch kilimsaidia asife, alijitenga na mfumo wa dunia. Sikiliza katika kitabu hiki cha Prayer, Ellen G. White anasema kadri unavyozidi kuwa karibu na Mungu ndivyo unavyozidi kujitenga na dunia. Oh, kadri mtu wa Mungu unayenitazama kwa maumivu yako, kadri unavyozidi kuwa karibu na huyu Mungu kwa maombi, kuwa karibu na huyu Mungu kwa kusoma neno lake, kuwa karibu na huyu Mungu kwa kuingiza mambo kadhaa kwenye utendaji, kuwa karibu na huyu Mungu kwa mitazamo iliyo positive, kuwa karibu na huyu Mungu, ndivyo ambavyo pia unavyokuwa unajitenga na mifumo ya dunia. Dunia siku zote, Warumi sura ya 12 mstari ule wa 2, dunia siku zote inatamani pia tuishi, lakini unachokumbushwa hapa, huyu mtu alijitenga na hii dunia. Kiuhalisia aliishi duniani, lakini hakuonekana mtu wa duniani. Maana na ndio maana hata kifo kilimkataa. Nikwambie tu mtu wa Mungu, ukiishi maisha hayo kabisa, kuna baadhi ya maombi utakuwa unaona tu ni matokeo. Utakuwa unaona ni matokeo. Kuna baadhi ya mambo utakuwa unatamka tu unaona ni matokeo. Nalisema hili kwa sababu nalishuhudia kwenye maisha yangu. Nalishuhudia. Nalisema hili kwa sababu naliona kwenye maisha ya watu ambao leo nikwambie tu, Mungu leo pia anahitaji wakina Enoch. Watu ambao hata kama watakufa kwa mwili, lakini kiroho watakuwa wako salama. Nikwambie, kati ya kifo hatari ambacho ukiogope katika dunia hii na usipange kufa ni kifo cha kiroho. Ni kifo hatari sana ambacho leo tathmini zinaonyesha kati ya asilimia 75 inaonyesha kabisa hawa watu wameshakufa kiroho. Ni asilimia chache tu ambazo leo zinaonyesha ya kwamba ni 30 na kitu, ni 30 tu na kitu ambacho wakati mwingine 25 vinaonyesha ya kwamba watu hawa hawajafa kiroho. Lakini takwimu zinaonyesha ndani ya kanisa asilimia 75 watu wamekufa kiroho. Hili lilinishangaza sana nilipokuwa nikilichunguza hili somo na nikielekeza ya kwamba nini kifanyike. Watu wanapaswa kujitenga na mfumo wa kidunia. Ikiwa mifumo mingi imeletwa kidunia, iwe ulaji, iwe nini, ndivyo ambavyo pia vimekuwa vikituunganisha. Miziki ni vitu ambavyo leo vinatuunganisha na mifumo ya kidunia. Ili mimi na wewe tuwe salama, ili tusife mtu wa Mungu kiroho na kimwili kwanza, maana kufa kimwili ni matokeo ya kufa pia kiroho. Tunapaswa kujitenga na mifumo Yako ili yawe salama, jitenge na mfumo wa kidunia na ingia katika mfumo wa kimungu na utakuwa salama. Na kuhakikishia kama Mungu aishivyo, utakuwa salama. Haijalishi wewe ni mgonjwa, jitenge na mfumo wa kidunia. Misaada ya kidunia ambayo ipo leo tunaiona ndio inayowapoteza watu wengi pia. Nahitaji kuomba katika Jumatano ya leo. Baba na Mungu wetu, mtoto wako huyu kimsingi anakuhitaji wewe, kimsingi anahitaji nguvu zako, kimsingi anahitaji uwepo wako, kimsingi kama hautamsaidia, hautatusaidia kujitenga na mfumo wa kidunia, Mungu ajali na habari mbaya ni kwamba watoto wako kabisa wanaoonekana leo kimwili watapotea. Mungu tusaidie. Mungu mponye na fufua kama kuna kifo katika uchumi kwa mama huyu,